Licha ya kwamba tunanawa mikono, tunavaa barakoa, tunaepuka mikusanyiko, si ndio? Lakini bado hizo mbinu hazifuatwi vizuri. Sawa? Mbinu nyingine ya kujikinga na korona ama ya kupambana na korona ambayo tumeanza hivi karibuni ni mbinu ya chanjo. Mbinu ya nini? Chanjo. Wakina mama, watoto wanapataga chanjo hawapati? Mnawapeleka kliniki kwa ajili ya chanjo? Mtoto mpaka afike miaka 5 anakuwa amepata chanjo kama ngapi kwa haraka haraka? Wanayekumbuka. Chanjo nyingi, si ndio? Zaidi ya 5. Zaidi ya 5. Zaidi ya. Kwa hiyo chanjo ni sehemu ya mkakati wa kupambana na magonjwa mbalimbali, sio tu korona, sawa? Ndio maana kliniki mtoto akizaliwa tu chanjo ya kwanza kujikinga na kifua kikuu, si ndio? Anachomwa begani. Kuna mtu ana alama hapa begani? Eh? Wote tunazo. Maana yake ukizaliwa tu unachomwa kwa ajili ya kujikinga na kifua kikuu. Wakina mama mkiwa wajawazito, sio mnachoma chanjo gani? TT inaitwa nini? Sio mnachoma? Lengo la kujikinga na ugonjwa gani? Tetanus, sawa? Hivyo hivyo kwa sasa tuna chanjo ya korona. Tuna chanjo ya nini? Korona. Kutokana na mbinu mbalimbali tunazotumia kupambana na korona, lakini bado tupo kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa korona na kuumwa. Na ndio maana imekuja chanjo ya korona. Lengo kubwa ni kutukinga na korona. Tunaelewana? Na faida kubwa za chanjo ya korona ni kama ifuatavyo. Kwanza, kujikinga dhidi ya maambukizi ya nini? Korona, si ndio? Faida ya pili ni kuzuia kupata aina kali ya ugonjwa. Kwa maana ukipata maambukizi ya korona huwezi kuumwa ukafikia katika hali mbaya, kwa maana ya hadi kulazwa, unashindwa kupumua, unaanza kuwekewa mashine za kukusaidia kupumua na wengine kupelekea mpaka vifo. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio faida kubwa za nini? Za chanjo. Hivyo sasa hivi serikali inasisitiza wananchi wote kupata chanjo miaka kuanzia 18 na kuendelea. Lengo ni kujikinga na ugonjwa wa korona.
Kwa jina naitwa Yaledi Batson Siame, ni mwenyekiti wa mtaa wa Niumba, kata ya Chiwezi, halmashauri ya mji wa Tunduma. Nachukua hii nafasi ya kuwashukuru Wizara ya Afya kutembelea na kuleta hamasa ya chanjo ya korona katika mtaa wangu. Mimi mwenyewe nimeshawishika kuona kwamba ni vizuri zaidi kujikinga. Wanasema kinga ni nzuri kuliko tiba. Kwa hiyo naamini hata hivi nitawashauri hata watoto wangu, wake zangu na ndugu zangu, rafiki, jamaa wote, ili waweze kupata hii chanjo, kwa sababu wanasema chanjo ni nzuri. Kwa hiyo ujanja hapo ni kuchanja. Kwa hiyo nawashukuru sana watu wa wizara kulitambua hili, kuleta hamasa kwenye mtaa wangu. Asante sana.
Kwa jina naitwa Monyo Laison Mwashoya, ni mkazi wa kijiji cha Niumba, halmashauri ya mji wa Tunduma. Tulivyopokea kuhusu neno la kwamba tuchanje ugonjwa wa korona, kwa kweli mi nimeona kwamba ni nzuri elimu hiyo, lakini ujanja ni kuchanja chanjo hii. Mimi nawashauri kwamba jamani, inatakiwa wachanje na waje wajitokeze kwa wingi, wasione uoga, hapana, kwa sababu mbeleni inaweza ikaleta athari zingine ambazo sio. Na hapa tunachanja bure, sio kwa hela. Baadaye inaweza ukapatwa na matatizo mengine tena ukaanza kugharamia vitu ambazo sivyo.
Kwa kweli imeniridhisha na elimu si kwanza kupokea leo.
Jomba, nikuingiza na wewe. Naogopa sindano tena?
Nimepokea katika sehemu nyingi, vyombo vya habari.
Kuna shida yoyote hapo?
Nilikuwa nasikia namna ya korona ilivyo na nimewahi kuona vifo na nimeshuhudia mazishi ya korona.
Njoo bwana na wewe kadi yako bwana.
Kwa hiyo hapa nilipo ndio maana nilipopata fursa hii ya kuletewa chanjo hapa kijijini nilipo, nilishukuru na ndio maana nilikuwa nimefanya maamuzi sahihi ya kuja kupata chanjo.
Yaani utakuja kuenda itafika utaenda sehemu utaingia utaambiwa umechanja. Hauna kadi. Na leo tutawafuata.
Kikubwa labda naweza kusema tu kwamba ujanja ni kuchanja chanjo ya korona, kwa sababu korona ni hatari.
Njoo njoo kwanza uchanje huko. Njoo pata chanjo.
Yaani usiseme kwamba haipo, korona ipo, na swala la chanjo mimi nimeona ni muhimu, kwa sababu kama mimi hapa nilipo ni mtembezi, naweza nikatembea sehemu nyingine isije baadaye ikawa kama kikwazo kama mtu huna chanjo. Kwa hiyo unaweza kuwa hasara kwako.
Mimi kwa jina naitwa Daudi Philip Siwerwa, ni mzaliwa wa Nyumba hapa hapa na ni mwenyeji. Nimekuja hapa ofisini kuchanja chanjo. Waganga wamekuja kutushauri kwamba jamani, chanjo natakiwa kila mtu achanje. Kwa hiyo mimi nikawa mwepesi wa kuelewa kwamba kweli chanjo iwepo, kwa sababu ugonjwa wa korona tunausikiaga, lakini chanjo hatukuwa hatujapata. Kwa hiyo tulipoona chanjo inakuja tukafurahia, tukaona kwamba afadhali tuchanje, maana nitatembea mahali popote, nitaonyesha kadi yangu ya kwamba mimi nimechanja. Na wenzangu na washauri wasiwe na oga, sindano haiui. Hii ni chanjo ya kujiweka kwamba wewe uwe umechanja, uwe huru. Kwanza na washauri vizuri sana kwamba jamani, njoni tuchanje wote, tuchanje. Chanjo ni vizuri zaidi, ni kinga nzuri sana. Mimi nimechanja, wani nimejisikia vizuri.